Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki pia amesema serikali itatumia shilingi bilioni 20 katika uimarishaji wa vifaa vya vitengo mbalimbali vya usalama.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kindiki Kithure amesema afisi ya uhamiaji katika kaunti ya Garissa itafunguliwa upya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao.
Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passports za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao.
Afisi hiyo ilifungwa mwaka 2014. Na katika juhudi za kuimarisha usalama katika eneo hilo, waziri amesema serikali itawekeza shilingi bilioni 20 katika kuboresha vifaa vya usalama
ili kuhakikisha ya kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii.
Kindiki amesema serikali inashughulikia mikakati ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa mizozo ya mpakani katika eneo hilo.
I know we have a challenge between our border as Garissa and Isiolo County. When I meet with your leaders on Monday and when I come back in 2 weeks' time, we shall be able to provide a framework for engagement between Garissa and Isiolo to have a permanent solution to that problem.
Tilio Marco nikiripotia Darubini Wikendi.